The deputy president was on a second tour of the coast, this time in Kwale County, where he warned the government's affront on narcotics will be stepped up.
Harambee!
Taking cue from the president, the government for the first time coming out to admit that it was behind the secret extradition to the US of the Akasha brothers to face drug trafficking charges.
Kenya hii, wale wote ambao wanafanya biashara hiyo, vile mumeona imefanyika Kenya hii, hiyo ni mwanzo. Wenyewe bado wako Kenya hii na watakiona.
Ruto putting on notice drug barons, saying they can't thrive on ruining the youth.
Wewe kama ni mfanyibiashara wa hiyo madawa ya kulevya na mihadarati, tafuta nchi nyingine. Kenya hii haikaliki. Tunaelewana my friends? Hawa watu watahama kwa sababu hatuwezi kukubali.
With over 100,000 voters targeted to be enlisted in IEBC's voters' roll in 1.5 weeks in Kwale County, Ruto rallied Kwale County residents to pounce on the chance and help them solidify their grip on power.
Na ile jambo ya muhimu kwa sasa ni uhakikishe uko na kura.
Serikali imetuonesha mapenzi kwa sababu juzi tulikuwa na rais wa Jamhuri ya Kenya, leo tuko na naibu rais. Hii ni ishara tosha kuwa imeamua kufanya kazi na viongozi wa Kwale, na sisi tumesema tuko tayari na tutapambana kisawasawa.
Wawe ni ndugu zenu, wawe ni dada zenu, wawe ni majirani, wale ni watu ambao mnaenda msikiti pamoja, wale ambao mnaenda kanisani pamoja, muwatafute wakate kura ndio tuunde serikali ya 2017.
Jubilee taunting the opposition to name their lineup to face it in the presidential contest.
Hawana chama. Chama ni NASA, ni CORD, ni ODM, ni Wiper.
Ni wale wale, mambo yao ni yale yale, kitendawili ni ile ile, sarakasi ni ile ile, tunajua.
In Nairobi, a section of Jubilee leaders led by Peter Kenneth held a roadshow to rally city residents to register in large numbers.
Na hiyo kura ni muhimu, manake itakusaidia kuchagua kiongozi unayetaka. Na tutarudi hapa kuomba hiyo kura.
Sam Ogina, Citizen Weekend.